Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu taala twaendelea na yellow messages kuwaelekea wanajamii. Leo insha Allahu taala kwa muda huu twazungumzia hadithi ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alipowaeleza maswahaba zake akasema, unsuru akhaka dhaliman au madhuluman, mnusuru ndugu yako akiwa ni mwenye kudhulumu au adhulumiwa. Maswahaba hawakuelewa maneno ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qalu, wakasema, ya Rasulullah, hadha mazlum fama balu dhalim, ewe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni wazi kabisa kunusuriwa aliyedhulumiwa. Sa iweje tumnusuru mwenye kudhulumu? Wakawa wameshangaa sana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawaeleza, almazlum an tusaidahu hata tustaraddu hukukahu, aliyedhulumiwa ni kwamba ni wajibu wako kumsaidia mpaka haki zake zirejeshwe. Wa ama dhalim an tamna'ahu min adh-dhulmihi, ama yule mwenye kudhulumu ni kwamba umzuie ili apate kuepukana na dhulma yake. Hadithi hii ina faida nyingi sana. Miongoni mwa faida zenyewe, ulazima wa kuwatetea wanyonge, ulazima wa kuwatetea wanyonge. Maana kuna watu dunia hii kwa unyonge walionao hawana namna ya kujitetea mpaka haki zao wamenyimwa. Faida ya pili ni kuamrishana wema na tukakataza mabaya, yani mwenye kudhulumu tumwamrishe wema na tumkataze hiyo dhulma yake. Ikibidi hata kutumia nguvu kumzuia, inabidi iwe hivyo. Ila tu swala la kutumiwa nguvu huwa haliwi kwa mtu kama yeye, bali swala la kutumiwa nguvu ni swala la sultan. Watawala ndio watomteza nguvu mwenye kudhulumu wenziwe ili apate kuepukana na dhulma anaowadhulumu wenziwe. Hadithi ndio hiyo tumeiona. Ingawa leo jamii imeenda kando kabisa na hadithi hii. Wangapi majirani zako wawajua wadhulumiwa haki zao, hata kujielewa hawaelewi kwamba wanachofanyiwa wamedhulumiwa haki, bali wengine waelewa fika kwamba wadhulumiwa haki, lakini hawana namna ya kujitetea. Ile hali hapo ulipo unao uwezo kabisa wa kumzuia mwenye kudhulumu, kumzuia pengine kwa njia ya ulimi, ukamuonya asiendelee kuwadhulumu watu, au pengine ukamzuia kwa njia ya kupeleka habari kwa sultani, kwa watawala kwamba fulani awadhulumu watu fulani.
Bali wengine wamejizuia kabisa kuwatetea wenye kudhulumiwa, ati waogopa kuingia kwenye matatizo. Ni sahihi hili, silikatai wala Rasuli hakulikanusha. Wangapi dunia hii wameingia matatizoni kwa kuwa tu wameamua kuwatetea wanyonge? Ni sahihi, lakini sio tatizo wewe kupatwa na misiba na matatizo kwa kuwa wawatetea watu, bali hivyo ndio inavyofaa hasa. Sio tatizo wewe kupatwa na matatizo kwa kuwa wawatetea watu, maana hujui atayekuzika nani dunia hii, na wewe hujui lini utaingia kwenye mtihani wa kunyanyaswa ukakosa namna ya kujitetea. Na wamesema wahenga, usisahau aina tatu za watu. Aina ya kwanza, yule ataye kusogelea akawa jirani na wewe kipindi chako cha matatizo. Aina ya pili, yule atayekuacha mkono akajiengua katika kipindi chako cha matatizo. Aina ya tatu, mtu atayekuingiza au kashiriki ili uingie katika matatizo. Hawa watu wa aina tatu usiwasahau katu maishani mwako. Hii ni yellow message inawaelekea wanajamii. Tupo katika fikra ya mabadiliko. Hapa ni GSHC, na mimi ni mkongwe. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.